Kuna mambo ya haraka ambayo anapaswa kuanza nayo Dimitar Pantev ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya kutambulishwa kuwa meneja mkuu. Ujio wa raia huyo wa Bulgaria ni baada ya kuondoka kwa Fadlu Davids aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club. Pantev aliyetua nchini hapo jana Jumamosi akiwa na msaidizi wake akitokea Botswana alikokuwa akifundisha Gaborone United. Kuna mtihani mkubwa anakabiliana nao Simba, huku swala la nidhamu ndani na nje ya uwanja likidaiwa kuwa la kwanza la kufanyia kazi. Nidhamu hiyo inahusu mbinu za uchezaji ambapo timu ya ushindi lazima imuheshimu mpinzani, lakini pia matendo ya wachezaji. Mbali na nidhamu, Simba inakabiliwa na mechi mbili za hatua ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nsingizini Hotspurs ambapo mshindi anafuzu hatua ya makundi. Mechi ya kwanza Simba inaanzia ugenini Oktoba 18, kisha marudiano Oktoba 25 jijini Dar es Salaam. Katika kuiandaa timu, Simba inaingia kambini kesho Jumatatu, huku ikiwa haina baadhi ya wachezaji kutokana na kwenda kuzitumikia timu zao za taifa. Wakati inaingia kambini haitakuwa na wachezaji takriban 7 ambao asilimia kubwa wanaunda kikosi cha kwanza. Wachezaji hao ni Yakubu Suleiman, Wilson Nangu, Yusufu Kagoma, Selemani Mwalimu na Morris Abraham walioitwa kuitumikia Taifa Stars, huku Steven Desse Mukwala wa Uganda na Musa Kamara wa Guinea. Kalenda ya FIFA inatamatika Oktoba 14 ikiwa ni siku 4 kabla ya Simba kucheza Nsingizini Hotspurs huko Eswatini. Kutokana na hilo, benchi la ufundi la Simba akiwemo Pantev na wasaidizi wake kama Selemani Matola lina kazi ya kufanya kwenye maandalizi kwa kabili Nsingizini. Pantev ahidi soka safi. Baada ya Pantev kutua hapo jana kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, siku moja tangu atambulishwe, ameahidi kutengeneza timu ya ushindani itakayocheza soka safi na la kuvutia. Nikimnukuu anasema, ni mapema sana kuahidi chochote, ila ninachoweza kuwaambia mashabiki watarajia aina nzuri ya uchezaji wa timu kwa sababu ndiyo muhimu kwetu na wenzangu, mwisho kunukuu. Kocha huyo amesema sababu kubwa iliyomshawishi kujiunga na Simba ni kutokana na ukubwa wa timu na mipango endelevu ya kikosi. Nikimnukuu amesema, nilikuwa na ofa nyingi, lakini baada ya Simba kuonesha uhitaji na kunielezea mipango yao, kiukweli nilishawishika na kuomba waajiri wangu wa Gaborone United kuniruhusu na nawashukuru kwa kuelewa mahitaji yangu, mwisho kunukuu. Ishu ya leseni ya ukocha. Baada ya sintofahamu kuhusiana na Pantev kutokidhi vigezo vya kusimama kama kocha mkuu wa benchi la ufundi, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema kilichofanyika ni kubadili muundo wa timu hiyo. Nikimnukuu amesema, kumuita Pantev meneja maana yake sisi tumebadilisha muundo wetu, kwa maana yake yeye ndiye atakayesimamia uendeshaji mzima kikosi hicho. Pantev atahusika na mapendekezo ya mchezaji gani asajiliwe, nani wa kuachwa, wa kutolewa kwa mkopo, kufuatilia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja na tathmini ya ujumla ya kikosi. Ndiyo maana tukampa cheo hicho ili isiwe ndani ya uwanja tu, bali shughuli zote ahusike yeye mwenyewe, mwisho kunukuu. Sababu ya kuzuka kwa mjadala huo ni kutokana na kocha huyo kuwa na leseni ya UEFA A tofauti na inayotakiwa ya UEFA Pro kwa ajili ya kuiongoza timu kama kocha mkuu kwenye michuano ya ligi kuu bara na mashindano ya kimataifa yaliyo chini ya shirikisho la mpira miguu Afrika CAF. Kutokuwa na leseni ya UEFA Pro kunamfanya Pantev kupoteza sifa hiyo. Simba ni timu ya tano kufundishwa na Pantev barani Afrika, kwani kabla ya hapo amezinoa timu za Victoria United ya Cameroon, Johansen ya Sierra Leone, Orapa na Gaborone United za